Mara baada ya dakika 90 kukamilika, mzee Mchacho, umepata nafasi ya kushuhudia Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam Football Club. Kwa taswira ya haraka haraka, umeona mchezo ulikuwa wa namna gani?
Mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo ulikuwa mzuri kwa timu zote mbili. Umeona bwana, mistake midogo madogo kwa upande wa Azam ndio ya Yanga kaweza kusawazisha bao la pili na kupata bao la tatu. Umeona, lakini kwa kweli mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo mzuri sana. Umeona, lakini mchezo wa mpira una vitu vitatu: kushinda, kufungwa, kudraw. Mimi nawapongeza Yanga kwa kweli kwa mchezo leo walioshinda leo. Umeona bwana, mapambano bado tunaendelea.
Vita bado inaendelea, nafasi ya kuwania kila timu kwenda pale kileleni imekuwa ni kubwa. Azam ameanza vizuri hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, amefeli maeneo gani mpaka kumpa nafasi Yanga?
Nasema ligi bado bwana, ligi ndio mwanzo, mechi tano tu sita. Umeona bwana, mechi bado, umeona bwana, na mzunguko bado ni mkubwa sana, lakini ubingwa utajulikana kuanzia Januari mpaka nini, kuanzia Januari tukishamaliza mwaka utajulikana kwamba nani bingwa.
Utakubaliana na mimi kwamba kile kinachoonyeshwa uwanjani na Yanga ni kwamba kinaakisi ubora wa kikosi walichonacho kwa hivi sasa?
Basi Yanga sio wabaya, kwani mimi nikwambia Yanga wabaya? Yanga sio wabaya. Timu zote za usajili safari hii ni timu nzuri mojawapo. Umeona bwana, ni timu nzuri zote na timu zote zina fight na timu zote zitafanya vizuri tu, wala usina wasiwasi.
Ushindani ni wa zile level za ligi namba 5 kwa ubora barani Afrika.
Ndio nakwambia timu zote ni nzuri, umeona bwana, kwamba wao ni wazuri, Azam ni wazuri, Simba nao vile vile nzuri, na timu nyingine za mikoani ni nzuri, lakini matokeo ya mpira ndio yalipo. Unaweza kuongoza wewe, baadaye jamaa wakasawazisha na wakapata na ushindi.
Mchachu, mtani ameshaongeza point 15, sasa mmekuwa sawa. Kilichobakia ni faida ya mchezo mmoja ambao nyinyi mnao. Mnaiona safari hii kibaki pale pale kileleni ama tayari?
Sisi tunamaliza sasa mchezo wetu kesho na Al Ahly kule Cairo, umeona, na tukisharudi hapa tutapambana katika ligi na tupate kuongoza katika msimamo wa ligi, tuwe top kileleni.
Ndio. Magoli 16, anazidi kuandika idadi kubwa ya magoli msimu huu.
Hata ukipata magoli 100, hata ukipata magoli 100, muhimu ni pointi 3 tu. Umeona bwana, ndio zitajulisha za kupeleka mbele kwamba kujulisha kwamba nani ni ubingwa. Ubingwa wa magoli, ubingwa na wa pointi tu. Umeona?
Ila kukaa pale kwa muda mrefu zaidi anapoenda kukaribia, unaiona safari yake ikichukua muda gani?
Haya, mimi nasema mwaka huu ni mchako mtangazieni. Kama mimi nasema Simba hajachukua ubingwa mwaka huu, nimetangaza kwa vyombo vya habari wote kwamba mimi nitastaafu mpira. Umeona bwana?
Kama Simba haijachukua ubingwa
Kama Simba tu
Kama Simba hatachukua ubingwa, mimi nakwambia nastaafu mpira.
unastaafu mpira. Mchachu ya kweli hayo.
Kweli kabisa. Mimi nikitoa kauli yangu hairudi nyuma. Miaka yangu ishakuwa mingi tena. Umeona bwana, nitakuwa labda mechi za kimataifa mara moja moja nitakuwa nakuja.
Kipi kina
Lakini mlisema mchezo mgumu ni huu wa Azam ambapo pengine ndio itaenda kuwa akidondosha alama nyingine. Tayari ameukuta.
Hakuna mchezo wa kusema wa Azam mgumu, kuna michezo migumu ya mikoani vile vile. Umeona bwana, kwani ulijua kwamba Yanga hatafungwa na nani wale?
Yeah.
Na mbona amefungwa? Huu ndio mpira bwana. Mchacho baba lao, Simba baba lao.
Unategemea timu gani nyingine pengine itakuja kuchukua alama tatu mikononi mwa Young Africa?
Bado kuna timu vile vile zinaweza zikafanya vizuri.
Ipi hiyo?
Siwezi kukwambia kwa sababu kuna timu nyingi na watoto wadogo wadogo sasa hivi wanataka namba. Umeona bwana, ujue kwamba hata kama Simba sisi vile vile siwezi kuambia kwamba timu yangu haitafungwa mwa katika ligi. Huwezi kumaliza msimu bila kufungwa. Unaweza nikafungwa nikatoka draw, ndio mpira ulivyo. Umeona, kwa leo jamani, mimi nasema watu waandishi habari,
Tuambie neno lako lakini kuelekea mchezo wenu wa kesho dhidi ya Al Ahly, mchezo wa marudiano au Mchachu?
mimi nasema mchezo wangu wa kesho tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwaba ya kabisa, mimi nasema tunaomba dua zote kwamba tupite, lakini mimi nasema mwana mpira una matokeo matatu: kushinda, kufungwa, kudraw.
Unamwachia Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio. Draw.
Tukiamka vizuri na wachezaji wetu wakiwa wazuri, wameamka vizuri, tunaweza tukafanya maajabu kama tunafanya maajabu miaka ya nyuma tukawatoa Zamalek.
Ndio.
Sawa?
Wamesema kwamba umeshindwa kumuondoa hapa hapa nyumbani, kule ugenini
Huu ndio mimi nasema this is the football. Wao wanapokuja ugenini na wao wanataka kushinda vile vile. Na sisi tunapotaka kuja ugenini na sisi tunataka tushinde. Nani alijua jana TP Mazembe alishinda goli moja?
Anashinda hapa.
Wale nini timu yao wameshinda na wao goli moja nini?
Esperance.
Ile mechi nyingine wameshinda nao goli moja.
Uwanja wa Al Ahly unakuwaga hauna historia kupoteza.
Nasema Mimi nakwambia ni mpira bwana, usitegemee nyumbani wala nje.
Wala ugeni.
Tunaweza tukafanya mazuri ugenini, kesho tukaonesha maajabu. Tukapendua meza, Muchacho baba lao.
Aziz Ki Muchacho anazidi kuonesha umwamba wake. Unategemea kukufunga katika dabi tarehe 5?
Mimi anifunge Aziz Ki, kwani nishacheza naye mara ngapi kwenye dabi? Alinifunga mimi Aziz Ki.
Sasa hivi kaongezeka.
Mwache ongezeke mara 10.
Umuogope.
Wewe mwache kutana na defense yangu.
Na nani? Ipi hiyo?
Ile ile mnakuwa mara mnasema, mimi nasema ile defense mnasema nyie kwamba nani bora.
Shemaloni oh?
Sasa hivi nasema nani bora? Simba bora vile vile.
Wanasema ukuta wako hata ukimwagiwa udongo unamong'onyoka, uwatishi wachezaji wa Yanga.
Mimi nakwambia tutaonana mwezi wa 11.
Mchache, performance ya mtani unaizungumziaje?
Kwani mimi nakwambia Yanga sio wazuri? Siku zote nazungumza mimi na nyie nakwambieni.
Wazuri.
Yanga wazuri.
Performance ya mtani na mtazamo yako ukiangalia
Wali kipindi cha kwanza walikuwa kidogo misleki, lakini kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko wakarudi kwenye mchezo.
kwa namna ambavyo wanacheza, unaona wakitoboa makundi katika kundi lake la klabu bingwa la Afrika.
Hiyo sawa. Hiyo sawa, mimi sio mnafiki.
Kwa hawatoboi?
Hawatoboi katika, mimi nakwambia katika makundi robo finali Yanga waingie.
Mchache. Wewe unajiona wapi sasa?
Mimi kuingia robo finali, mimi na uzoefu wa mashindano haya bwana.
Wewe
Lakini mimi nakwambia Yanga robo finali hawaingii. Utakuja kuniambia maneno yangu.
nani ambaye amekukosha leo katika performance yake?
Nani? Mimi na mechi ya Aziz Ki.
Aziz Ki.
Basi nitakwambia nini? Mimi
Hat-trick yake unaizungumzaje? Amelipa kwenye NBC msimu huu.
ndio nasema nzuri mwa ndio man of the match.
Ulimuona Ferre alichokifanya baada ya kufunga goli la pili?
Fair na sio mbaya, Fair mzuri, lakini kutoka alipokuja Azam hana bahati.
Ana bahati.
Mwa bwana kuifunga timu yake Yanga.
Neno moja kwa Azam FC.
Nasema bahati mbaya imefungwa.